Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa mawaziri wote pamoja na naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, waombolezaji wenzangu wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa waombolezaji wenzangu pamoja na viongozi mliopo, Wizara ya Fedha imepokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko taarifa ya kifo cha mtumishi mwenzetu Bwana Lawrence Mafuru kilichotokea siku ya tarehe 9 Novemba 2024 katika hospitali ya Apollo nchini India alipokuwa anapatiwa matibabu. Bwana Lawrence Mafuru aliwahi kuhudumu katika nafasi ya msajili wa hazina akifanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Fedha katika usimamizi wa uwekezaji wa serikali katika taasisi, mashirika ya umma na kampuni ambazo serikali ina hisa na maslahi. Utumishi wake katika nafasi hiyo uliwezesha kufanyika mageuzi makubwa ya namna mashirika ya umma yanavyopaswa kufanya kazi ili kutimiza malengo ya serikali. Hakika Bwana Mafuru alikuwa ni chachu ya mageuzi ya utendaji wa taasisi za serikali na mashirika ya umma hapa nchini. Kati ya tarehe 24 Septemba 2021 na tarehe 7 Januari 2022 alihudumu katika nafasi ya kamishna idara ya uchambuzi wa sera, Wizara ya Fedha, na tarehe 8 Januari 2024 aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhudumu katika nafasi ya naibu katibu mkuu usimamizi wa uchumi katika Wizara ya Fedha, akiwa na jukumu la kusimamia sera za uchumi pamoja na mipango kabla ya kuundwa rasmi kwa Tume ya Mipango na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa katibu mtendaji wa tume hiyo tarehe 14 Julai 2023. Bwana Lawrence Mafuru atakumbukwa sana na Wizara ya Fedha kwa utumishi uliotukuka, uongozi wenye maono, kufanya kazi kwa bidii, uweledi, ubunifu, uadilifu, ushirikiano na nidhamu ya kitaaluma, yani professional discipline, iliyowezesha kukubalika na kuaminika na viongozi, watumishi na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa Bwana Lawrence Mafuru alikuwa ni kiongozi wa mfano wa kuigwa hapa nchini. Bwana Lawrence Mafuru atakumbukwa pia kwa namna alivyoweza kutekeleza majukumu yake ya uongozi na kutoa utaalamu wake katika kuishauri serikali kwenye sera za uchumi na fedha na kusimamia vizuri mapitio ya dira ya 2025, mchakato wa kutengeneza dira ya taifa ya mwaka 2050 ambayo ni kiungo muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Hakika taifa limepoteza mali na lulu iliyokuwa ikitegemewa sana katika mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuyafanya. Tunatoa pole nyingi kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, familia ya marehemu, ndugu na jamaa, viongozi wa serikali, hasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, pamoja na watumishi wote wa Tume ya Mipango kwa kuondokewa na mtu muhimu sana katika utumishi wa umma na taifa letu. Wizara itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa familia katika kuomboleza msiba huu mzito. Niwaombe na kuwasihi waombolezaji wenzangu tuwe na subra, kwani hata maandiko yanasema, ukienda kusoma katika Biblia sura ya 12 aya 35 mpaka 40, Mungu anasema hivyo, hatujui saa na dakika ambayo tutaondoka katika ulimwengu huu, kwa sababu akatoa mfano, hata kama mwenye nyumba anajua kwamba mwizi ataingia wakati gani, basi angekesha ili kulinda nyumba yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na bila shaka kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejea. Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante sana.
Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.